Na viongozi wa mrengo mpya wa kisiasa wa Kenya Moja sasa wanasema wanajiandaa kujipima nguvu kwa uwezekano wa kubuni chama kipya cha kisiasa. Viongozi hawa wanaojumuisha baadhi ya waliokuwa wanasiasa wa ODM na UDA wameonekana kujipigia debe na kuandaa mikutano kivyao. Lakini je, wanapanga kusajili ushirikiano wao kama chama kwenye uchaguzi mkuu ujao?
Hivi nikaweka kwanza poster ikaenda.
Ilianza kama jaribio la kupima kina cha maji marefu ya siasa za nchi, wakati ambapo vuguvugu la Gen Z lilikuwa likiibua maswali makubwa kuhusu mwelekeo wa utawala na nafasi ya vijana katika uongozi wa taifa. Sasa mrengo wa Kenya Moja unaojulikana pia kama Third Force unaonekana kuzua mawimbi makubwa katika bahari ya siasa.
We are not a third force. We are the only force because there is no any other alternative to leadership.
This is a struggle of change between the old and the new. It is a transition. The way we transitioned from the colonialist to now African leadership.
Wanajitambulisha kama sauti ya mabadiliko, wenye ajenda za uwajibikaji, kupambana na ufisadi na kurejesha imani ya wananchi kwa utawala wa kidemokrasia. Ila wanakumbana na dhoruba kali kwa kuonekana kama wasaliti katika vyama vyao.
You know, Melita, we are not rebelling in ODM. We are not rebels. We are working within the dictates and principles of democracy. And ODM means Orange Democratic Movement. Therefore, we are working within the dictates and the principles of the party.
The resistance is there. We are being threatened day and night. We are developing a thick skin. Woe unto you if our skin becomes thicker.
Wengi wao wakionekana kuondoka kivulini mwa waliowalea siasani na kutanua mabawa yao ya kisiasa.
In politics, there is the sky and the ground. The sky are the principles. And the sky will always depend on what the ground says. But if we can get to the ground directly, then we don't need the sky.
Lakini je, Kenya Moja au Third Force ndio msingi wa kubuniwa kwa chama kipya?
So movements will germinate into a political party. If it becomes a political party, so be it.
Those who will want to fight us, we are God sent. Those who will fight us are sent by the devil.
Pia wamedai kuwa wana chaguo lao la viongozi katika chaguzi ndogo za Novemba 27.
I've been speaking to Ndindi Nyoro. He will soon be part of this movement. And there will be other people, other MPs, but most importantly, Kenyans are behind this movement.
Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.